Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, mubashara tukiwa tunakwenda kuelezana kuhusu habari za uchawi. Uchawi upo na kurogwa kupo, ila imani ya kutukulia kwamba litakalokupata ni wachawi tayari. Imani hii ndiyo Uislamu tukataza tuamini kila tupata basi tuje na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nakupeleka katika kuitambua tiba ya kuweza kubatilisha uchawi ambao kwamba umekupata katika mwili wako ama katika maisha yako. Uchawi unabatulika vipi? Naam, chukua maji yaliyo tahara, maji masafi yaliyo tahara. Maji yale yasomee Suratul Fatiha mara tatu, yasomee Suratul Fatiha mara tatu. Kwa lugha ya kikwetu twaelewa alhamdu, yasomee alhamdu tatu. Kisha baada ya pale yasomee tena na Surati Nas, Qul a'udhu birabbi nnas maliki nnas mara tatu. Na baada ya pale soma Suratul Falaq mara tatu, soma Suratul Falaq, Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu. Baada ya pale soma Ayatul Kursi mara tatu, soma Ayatul Kursi mara tatu. Kisha soma Suratul Inshiqaq, isome mara tatu. Kula ukimaliza kusoma puliza kwenye maji, kula ukimaliza kusoma puliza kwenye maji. Maji haya itatakiwa unywe kwa muda wa siku 7 mfululizo, asubuhi na jioni. Ikifika asubuhi kunywa kidogo, jioni kabla ya kulala kunywa kidogo, asubuhi kunywa kidogo, kabla ya kulala kunywa kidogo, mpaka siku 7 tena kwa mfululizo, usiruke hata siku moja, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Uchawi ambao kwamba umekupata wa aina yoyote utakwenda kubatilika, utakuwa katika hali iliyokuwa salame biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie mafanikio katika yale ambayo kwamba tunaenda kuyafanya.